Wa Mungu ambaye ataenda kuwa baraka kwetu katika ibada hii ya pili, na si mgeni vile kwa sababu ameshakuwa hapa wakati mwingine na ni rafiki mkubwa wa huduma yangu, na pia katika huduma hii ya ATG he has been a great blessing to many of us, and so nimemjua kwa muda mrefu na amekuwa baraka sana kwa wengi. Kwa hivyo ninajua ya kwamba atakuwa baraka kwetu zote, na Bwana atatutenda wema. Kwa hivyo ningetaka tutakwenda kumpatia nafasi ili akuwe baraka kwetu. Na ninajua ya kwamba kila mmoja wetu atatoka hapa kama amebarikiwa na ametendewa wema na Mungu. My sister Maureen, utakusongea karibu tu. Piga hatua tu, itakuwa vizuri ili ni vizuri pia ukuwe na jirani, usiwe peke yako. God bless you so much. Kwa hivyo tutaenda kuwa na nafasi ya kumpokea mtumishi wa Mungu. Kama vile nimesema, ni mtumishi ambao nimemfahamu kwa muda mrefu na ni rafiki wa karibu na kwa miaka nyingi. So ningetaka tusimame kwa miguu yetu na tutaenda kuwa tunaenda kumpokea. Piga makofi yako vizuri tunapopokea mtumishi wa Mungu.
Amen. Hallelujah. How many are blessed so far? Amen. Bwana wabariki, unaweza ukaketi. I am already at home. Wangapi wanijui? Wangapi? So I'm already at home and I love man of God. Nampenda sana. Tulijuana tukiwa vijana mama, kabla hatujaoa na kuolewa. Amen. Ya kitambo sana. Kwa neema ya Bwana Mungu ametusaidia. We became servants of God. Tulikuwa washirika hizo siku. Tulikuwa tunabebea wazee Biblia, tukitafuta neema na kibali cha kukubalika madhabahuni. Lakini kwa msaada wa Bwana, haleluya, leo tuko na Yesu ni Bwana. Geukia mwenzako mwambie furaha, furahia ndani ya Bwana. It is good to rejoice in the Lord. Amen. It is good to rejoice in the Lord because the joy of the Lord is our strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Nataka kuona Mkristo ambaye anashinda vita ni Mkristo ambaye amejaa furaha. Huwezi ukajaa furaha na ukakuwa na kukata tamaa, ukawa na kunungunika, ukawa na kuvunjika moyo. Ukijawa na furaha ya Bwana inaondoa hofu, inaondoa discouragement, inaondoa fear. You realize you can even take giants in your life. Bwana Yesu apewe sifa. One of the greatest weapons of the enemy, one of the greatest weapons of the enemy is to create discouragement. Hello? Is to create roho ya kuvunjika moyo. It's a weapon. It's an arrow of the enemy. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka kujigauge, kujibenchmark your spiritual life, look at yourself. Amen. Bible declares, and David encouraged himself in the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Let's go to the book of First Kings.
The book of First Kings, Wafalme wa Kwanza, chapter 29. I'll be speaking about encouraging yourself. Sorry, samahani, Second Kings. Sorry, I'm talking of Samuel, First Samuel, sorry. Samahani sana. Sikuwa kama baba yetu mmoja wa kiroho, sitaki kumtaja. Huwa anahubiri alafu anasahau. First Samuel 29. First Samuel 29. First Samuel 29. I'm speaking about encouraging yourself in the Lord. Namshukuru Mungu tumekuwa 30th, verse 30 from verse 1. Andika hapo, tutasoma tu, lakini nasikia niongee hivi. Tumekuwa kwa msimu wa maombi. Amen. How many have taken their time in the month of January to pray? Not because pastor or the apostle or the organization requested us to pray. You know, mambo ya kiroho, they are more beneficial personally. Amen. Personally. Usifanye mambo kwa sababu ya mchungaji ama kwa sababu ya organization ama kwa sababu umeitwa. Ukitaka kushinda vita za kiroho, tamani sana. Tamani sana wewe kama mtu ujielewe na utamani uwe na personal victory. Praise the name of the Lord. All the men of God we read in the Bible, they won their battles not because they were in good shapes or in good condition, lakini walitamani kushinda vita zao. Kwa hivyo hata kama kulitangazwa, kuna kitu kinaitwa prayer of fasting. Yesu akaambia wanafunzi wake, this type cannot go without prayer and fasting. Ambia mwenzako, this type haiondoki bila kufunga. Ya Januari tumeomba pamoja kama kundi, lakini tamani pia kuinua kiwango cha vita kwa sababu ya ushindi wako. And let me tell you, the Church of Nairobi, we come from different backgrounds. Geukia mwenzako mwambie vita yako sio yangu. Na labda nikupatia yangu utakufa. Ni kali. Maana misingi tunatoka maeneo tofauti, boma tofauti. Do you know every region has a strong man? Ukienda Central, mlima, miungu ya kule ni tofauti. Ukienda Kisii, miungu ya Kisii ni tofauti. Ukienda Lake Victoria, miungu ya kule ni tofauti. Ukienda Ukambani, miungu ya kule ni tofauti. Ambia mwenzako tuko kanisa moja but we are very different. Na usisikize kila mtu. Maana hata kwa family naweza kuwa ni jirani, lakini that family and that family, they are fighting different battles. That's why I'm speaking about encouraging myself in the Lord. Bila kuangalia wenzangu wanaongea nini, bila kuangalia wanafili haje, mimi lazima nijitie nguvu ndani ya Bwana. Umeshika point yangu? Umeshika point yako? You need personal victory. Amen. You need personal victory. Ushindi wako. Because one shall chase 1,000, two shall put 10,000 into flight. In the spiritual mathematics, when you are anointed, nyinyi wa ndugu wawili mkaamua kupakwa, hii Kahawa West inakuwa kijiji kwenu, mnaifyeka tu. That is why Jesus did not believe in mega church. Alianza na 70. Kama unajua Biblia yako, sina muda, nimekuja kuhubiri tu, tutiane moyo, tuombe, twende nyumbani. Tutaweka semina ya kufundisha. Hallelujah. Kanisa la kwanza la Yesu Ilikuwa ya watu 70. I'm Apostle Chris, those who don't know me, Munyasi. 70. Na siku moja akaona hawa watu wamenizoea. Akawaambia lazima mule nyama zangu na munywe damu yangu. Hawakupata revelation. Wakasema we cannot be cannibals. We refuse to be cannibals. Kanisa ikasambuka, ikasambaratika that day. Na unajua alikuwa amewaita through miracles na mikate na ile ingine. That is for the first time Yesu alipanda mlimani kuomba, kuitisha wanafunzi, wafuasi. Mtu wa Mungu, sijui kama anajua kanisa ya kwanza walikuwa wamefuata sababu hakuwa wameomba. They were there because of bread. They were there because of healing. They were there because of miracles. Lakini alipowafundisha mafundisho tunaita mifupa, hard stuff, they ran away. Hallelujah. Ndio akaambiwa na Roho wa Bwana, climb up the mountain and pray that I may give you disciples, followers. 2026, if I be a man of God, I prophesy on this altar, God is going to raise followers. He's going to raise disciples on this altar in the mighty name of Jesus. And we command the spiritual terrains of Kahawa West to release disciples, to release followers. Come and follow the anointing. Rikamakatolabagadaraba. Likamayandarababorianda. You know, me, I'm a church planter. Your papa, he knows me. I'm a church planter. Inafika wakati Mungu anakupatia watu kwanza walio na shauku, desire. Malika boshakatadababorianda. I hear this in the spiritual realm. Your season of stagnation is over in the mighty name of Jesus. Your season of waiting is over in the mighty. If you believe it, shout amen. If you believe it, shout amen. If you believe it, shout amen. Shout on your top of your voice that the season of waiting is over. The season of delay is over. The season of frustration is over in the name of Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Holy Spirit of God. I feel him in this place. I feel his presence. Imagado shakatola bagadadaba. Rikaya rababo shakata. I command that darkness to disappear. Naamuru hiyo giza iondoke. Hiyo roho ya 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 kushika akili iachilie. Sema iachilie. Sema iachilie. Katika jina la Yesu. I had seen a certain darkness, Orikaya, that was blinding people. Watu wakiingia hapa kulikuwa na giza inawafunika, wanachanganyikiwa, wanasahau, wanapoteza mzigo, wanaingiwa na roho za kulalamika, roho za kukata tamaa. The Lord is saying that darkness is disappearing in the name of Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit of the living God. When Jesus realized that the people who were following him were not certain of the ministry, he told them, you must partake of my body and my blood. And they ran away. And then the Spirit of God instructed him, now go to the mountain and seek the face of the Lord to give you disciples. When he went to the mountain, is when he could know who is who. He goes to Galilee, anakuta Peter na ndugu yake, anawaita, follow me, I'll make you fishers of men. Wanaacha.
Biashara ya family, family business. Walikuta baba yao pale kwa ile biashara akawaachia, lakini hawakuachia mtu, walifuata Yesu. I declare 2026, my brother, my sister, you are not going just to be there. The Lord is going to give you a fishing gear, something to do. The voice of the Lord. 2026, masikio yako yatafunguliwa. Utamsikia Jehova akikuongelesha, akikwambia pita hapa, hii ndiyo njia ya ushindi, fanya hii, utafanikiwa. I pray for your ears to be open. I pray for your eyes to be open. I pray for your heart to be open, that you may hear the will of God, that you may know the will of God, that you may know the will of God, that you will never struggle again in Jesus' name. You shall hear a voice directing you, telling you this is the way, walk ye in it. Mungu awafungue macho, awafungue masikio. Mwache kuona tu Kahawa West jinsi ilivyo, mwache kuona tu huduma. Unajua kuna macho ingine ya kiroho. Elisha akaambia mfanyikazi wake, kijana, wacha kupiga nduru. Haleluya. Kijana anaambia mzee, tumezungukwa na majeshi ya adui. We are surrounded by the enemies. Mzee akaangalia kijana akacheka. Maana macho ya kijana inaona keyboard, macho ya mzee inaona malaika, jeshi la malaika. We are not alone, brethren. There is an army of the angels of the Lord ready to be deployed, ready to be activated, ready to fight for us. Somebody shout, yeah! Somebody say, I receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ndugu, ungelijua walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume. Mimi nimeanguka na gari mara tatu. Mimi. Unajua tukitoa ushuhuda mnasemanga tunajisifia, lakini ni ya kutia moyo. Hallelujah. Mara ya kwanza nilikuwa nimeenda kuzikana Western. Western. Pale Tongaren. Scheme. Msichana ameolewa Western lakini Mkamba. So wakaniomba niende nikawazikie. Ndugu yangu huyo wa Western alikuwa anafanya Air Force hapo, paratrooper Air Force, parachuter sawa. So tukaenda, tukachukua gari ya kijana Mkamba huko, tukaenda mazishi Western, tukamaliza jioni saa 12. Wakatuambia sehemu ya Webuye, Bungoma Webuye hapo Tongaren scheme. Wakatuambia sio vizuri kurudi Nairobi. Kumbe wanajua kule ukizikana na urudi immediately, you may not make it back to Nairobi. Unajua kila watu wanajua ngome za kwao na mapepo za kwao. Walitubembeleza sana. Wakatuomba si muondoke at least saa 10, msiende saa hii. Na mimi nasukuma, maana nina kanisa, mimi ni pastor, nataka nikuwe ibada Sunday. I forced it. Alafu akatuambia haya, Bwana wa pamoja nanyi. 29 sita NKR Isuzu. Tukatoka tukikaribia Naivasha. Nilikuwa mbele, mwenye gari hapa, mimi katikati na driver. Nikapatwa na usingizi, nikaanza kulala. Nilipolala nikasikia sauti, huyu jamaa mwenye gari na driver wakiongelesha, wanauliza sasa, waliongea Kikamba, uwakomete bai eswani angalini yake, yani huyu amelala hapa nafikiria gari ni yake. Nikasikia, unajua siku hizo bado nilikuwa na ile roho ya kukata tamaa haraka haraka. Ukiwa umeonewa, ukiwa masikini, ukiwa uko chini, ka kitu kidogo inakukwazanga, ka kitu kidogo. Kwa hivyo nilikuwa na feel they are discussing my poverty. Okay, wananidharau. Nikaburuka na hasira. Nikamwambia kumbe si wao wanaongeleshana, ni mapepo ya mwenye gari. Kulikuwa na kashondo hapo, kashondo kadogo. Kumbe mapepo iko hapo ndani. Na ndio inataka nitoke mbele.
Maana ukiwa mbele ya gari, hata kama sio wewe unaendesha, spiritually you are the driver. Si yule anaendesha, ni yule aliye na mamlaka ya kiroho. Kumbe nimewakazia na wao wanataka damu. Nikakasirika, nilikuwa na protocol wangu alikuwa nyuma, mtu wa Mungu. Nikaita protocol ati, nikafanya ujinga. Nikaita protocol. Maana nikijaribu kulala wanaanza kunisengenya. Kumbe hawaongei, nikiamka hawaongei. Ni majini naongea. Hallelujah. Kuna mahali naelekea. Kuna mahali naelekea. Nikaita kijana wangu David Kilonzo, nikamwambia kuja mbele. Kuja, nataka at least nilale kesho nihubiri. Na hapa nikijaribu kulala nasikia wananisengenya. David akakuja mbele. Na David ni Mkristo wa kawaida. Mimi kumbe ndio nilikuwa driver in charge. Alipokaa mbele hatukumaliza 30 minutes nikasikia pungu lupanga la pa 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 pa. Ai, ukanyamazwa for 5 minutes. Kumbe tumeanguka. Roho akaniambia sio ulitoka mbele. What do you expect? Ulikata tamaa. Ulivunjika moyo. Ukaachilia. Uliza mwenzako umepeana vitu ngapi wewe kwa shetani? Kwa vitu ndogo ndogo tu, masengenyo ndogo ndogo. Na yeye kitu vidogo nimekwazika, hata kanisa hii sitaenda tena. Nisikia chairlady akinisema sijui nini. Hallelujah. Unaweka hasara kubwa kwa ufalme wa Mungu. Anytime you relinquish, unaweka hasara kubwa. Niliweka hasara. Lawama yote. Ulimwengu wa roho uliniambia ni wewe. Hii hasara yote ni yako. Maana uliachilia ukatoka mbele ukarudi nyuma. Sema nakataa, sitatoka mbele, sitatoka kwa nafasi yangu, nitaikalia shetani, apende asipende. Guza mtu mwambie wacha kuachilia shetani nafasi. Stop giving the devil the space. Hallelujah. Ndugu yangu, nafikiria kuguzaguza hiyo keyboard ni kuguzaguza tu. Kuna mambo inafanyika in the spiritual realm. Whatever you do in the house of God, don't assume it. So tukakaa dakika 5 hivi kumenyamazwa. Nikafanya shingo hivi nikaona bado shingo yangu iko. Nikafanya mkono hivi nikasikia mkono iko. Lakini sasa ile kitu inanishinda, ile kiti lilikuwa nimekalia ndio imenikalia. Yaani ni the opposite. Mimi nimeketi, alafu ile kiti limekuwa nimekalia ndio imenikalia, miguu iko juu. That is how serious it was. I don't assume spiritual things. We, wakati watu walijua hawajakufa, watu wanangojeanga wajue kama wamekufa ama hawajakufa. Ndio nduru zilianza. Woi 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 woi. Kumbe tumeanguka karibu na pale Chibalonza alikufia hapo. Kuna AP camp. Ndio alikuja kutuokoa. Na tukapelekwa ile hospitali kwa hapo inaitwa aje? AIC Kijabe. Mwenye gari mke wake alikuwa amechukuliwa na majini, sisi tukitolewa tulimkuta huko juu. Sicheze na spiritual world. Mimi nilipelekwa Kijabe saa 8 ya usiku, saa 10. Nikapewa paracetamol. Hakuna mahali hata moja, nikaambiwa ni shock tu. Nikakujiwa na best man all the way from Lang'ata na personal car, akanipeleka Kenyatta. Alikuwa na rafiki yake Kenyatta. Akamwambia mlete Kenyatta. Kenyatta pia nikapimwa, nikapewa paracetamol. Mwenye gari the following day nasikia ni maana ni kijana wa kwetu. Alisema huyo pastor ni mubaya sana. Yaani gari yangu imekuwa right off na hakuna mtu amemwaga damu. Hakuna mtu alimwaga damu. Ni dada yake tu alivunjika mbavu mbili hapa. Lakini hakuna mtu hiyo damu alikuwa anataka haikupatikana. That is how powerful you are. Wewe unajidharau lakini wanakujua. You are too powerful for them. You are too powerful for them. You are too powerful for them. I say you are too powerful for them. Gari ya milioni 6 na right off, na hakuna damu wala mfupa wa mwenye yake. Na makosa ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya pastor. Alikuazika kukaa mbele maana majini yanamsengenya, akaachilia nafasi, akarudi nyuma. I refuse to give out my position in the mighty name of Jesus. Hiyo ndoa uliolewa hapo, usimamishe madhabahu ya Bwana. Huyo msichana Hata kama mama yake ni mchawi, ulimpewa na Mungu ili wasaidie vita ya kiroho. Hapo kazini, even if you are the cleaner, you are the most powerful person. Somebody say, I am powerful. Hallelujah. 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 Wacha niwaambie wapendwa, hatujijui. Lakini kile ule mshale shetani anatumaliza nao unaitwa the spirit of discouragement. Giving up very quickly. Conclude mambo haraka. Let's read now so that I can conclude my message. 1 Samuel chapter 30. It came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag and smitten Ziklag and burned it with fire. Malago shakata la ba ba ba. And taken women captive that were therein, and they slew not any. Underline that. Kama Biblia ni yako, piga mstari wa pili. Hawakufanikiwa kuua hata mmoja. Wanaweza wakateka mji wako. Verse 2. Underline it. Umeiona? Kama umeiona nipe amen. I love talking church. Nipe amen. Hallelujah. Umeona verse 2? Inasema, niwacha nisome kwa Kiswahili. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. I want you today, we are going to pray on that line. Kuna watu wetu, washirika wetu walishikwa mateka. Kuna family zilishikwa mateka. Kuna watu wanastahili kuwa partners of this ministry walishikwa mateka. Uzuri ni ya kuwa mtu wa Mungu wanaweza shikwa mateka, lakini shetani ana nguvu ya kuwaua. They are still alive. Walikuta wake zao na watoto wao na mali yao imebebwa, but hakuna ambaye alikuwa amekufa. Let's read the following verse. Verse number 3. Basi Daudi na watu wake walipoifikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa na moto, na wake zao na watoto wao na waume wao, waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa nao pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, na hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5, nao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Mstari wa 6, naye Daudi alifadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawake na binti. Lakini Daudi alijitia nguvu ndani ya Bwana Mungu wake. My message is coming from there, underline. But David encouraged himself in the Lord. God, hallelujah, is God. Kisha Daudi, mstari wa 7, akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Mstari wa 8. Mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Acha nifikishe hapo. Nafikiria kila mtu tumeingia ulimwengu mmoja wa kiroho sasa. Dealing with the spirit of discouragement. The opposite is encourage yourself in the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Kujitia nguvu ndani ya Bwana. Haijalishi umeletewa ripoti ya aina gani. Mtoto amelazwa hospitali, mtoto amefukuzwa shule, kazi imeisha.
It doesn't matter what the enemy is able to say. A man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of the Lord. Daudi kipindi hicho alikuwa na kamuji kake kanaitwa Zikilagi. Ametawazwa, na alipoua Goliathi, badala ya kuzawadiwa alikimbishwa na mikuki, akakimbia akaenda msituni, akaanzisha kamuji kake kadogo kanaitwa Zikilagi, na anaenda kupiga Wafilisti, anarudi. Sasa hiyo siku wamekuta walienda hivi na wao wakapita nyuma. Ambia mwenzako kupita nyuma. Ukiwa mkali, mtu wa Mungu, adui ya kujangi uso kwa uso, anakupitanga nyuma. Siasa ndogo ndogo, ulisikia vile atitangaza, ulisikia vile alihubiri, hiyo ni kupita nyuma. Si ukuje kwa ofisi useme hiyo yote, tumalizane kwa ofisi tu. Kwa nini unapita nyuma? Haleluya. Sio wewe wa kwanza, la hao watu wa kupita nyuma wako hapa. Haleluya. Lakini ni kiroho kinaingianga watu. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ameenda vitani na jeshi, badala wakutane kumundu kumundu, macho kwa macho, wanapita nyuma. Daudi anaenda kuwatafuta huku, na wao wako huku nyuma wanachoma mji na kuteketeza na kubeba mali na watu wake. So that day they suffered one of the greatest loss ever in life. Wakakuta adui hatumuoni leo, acha turudi. Waliporudi walikutana na moshi, the city burning, wakapanic. Lakini walipopeleleza wakauliza, wakaambiwa watu wamebebwa wakiwa hai na mali, wamechoma manyumba, lakini watu wako hai. Wanaume yapata 600. The mighty men of David. That's a topic tunaanzianga hapo. Au Biblia inasema waliomboleza for the first time kuona askari ameishiwa na power. Unajua juzi nimesikia mwingine akisema hatunataka power, hatutaki kukaa bila power. Kuishiwa na power ni kitu ngumu mbaya. Hata mimi sipendi kuishiwa na power. Hallelujah. Waliishiwa na power wakaketi chini. Na ukiona mwanaume anaketi chini, jua power imeisha. Waliomboleza wakaketi chini. Soma maandiko vizuri. They wailed. Wanaume 600 mpaka wakaishiwa na power wakaketi chini. Na wakaulizana, wewe ndugu, ungekuweko mke wako angeenda, she would have gone on my dead body. Kama Daudi angetuambia tuondoke, kabla uchukue watoto wangu angeniua kwanza. So who is the problem? David. Mpaka wakachukua mawe. Wengine naona ODM A na ODM B. Maana hapa kuna shida. Hallelujah. Wale wako na mawe na wako na mawe wanaulizana nani amefanya tu mambo ikue. Hallelujah. Wanasema Daudi, wewe Daudi ungetupeleka huko, we would not have suffered this loss. They even conspired to stone him. But I love the spirit of David. The Bible says Daudi akawa na roho tofauti. Akajua kuna Mungu wa mbinguni apeanaye ushindi, a miracle worker, a way maker, a answer giving God. Akaita kuhani mkuu, akamwambia baba, akakimbia kanisani, nisaidie na naivera. Unajua naivera? Hebu uliza mwenzako, unajua kanisani pia tunasomanga. Muulize kama anajua naivera. Nisipite tu hivi nikuache hoi. Muulize kama anajua naivera. Ephod, in English, ephod. Ni ile saa hii wahubiri wanavaa inaitwa talit, ile nguo. Ile nguo ya Kiyahudi ile. Unajua siku zile hakukuwa na praise and worship, hakukuwa na choir. Kwa hivyo ulikuwa ukitaka uwepo wa Mungu unachukua ephod naivera, unajifunika. All of a sudden Roho Mtakatifu anashuka kutoka mbinguni. Roho hakuwa ameachiliwa kama leo. Leo hatuhitaji naivera, hatuhitaji, tunahitaji worship. Hallelujah. Kwa hivyo naivera leo ni roho ya maabudio, roho ya kunyanyua moyo wako. Hey, hallelujah. Inua moyo wangu ili mimi. Hiyo ndio naivera ya leo, sio mavazi. Hallelujah. Siku Old Testament ilikuwa ni naivera, nguo ya ibada. Akavaa worship badala ya kukata tamaa, Akaingia worship, akaingia praise. God, you are worthy. Hallelujah. Even if I'm down, I know you are able. Akaanza kumwabudu Bwana, akavaa naivera. Gusa mwenzako mwambie, substitute your complaint with worship. You can't worship God and fail. Daudi akaingia, kapenya, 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 akapenya, kapenya, kapenya, kafika mahali akasikia anga imefunguka. Akamuuliza Mungu, God, should I pursue this raiding band? Akaambiwa, yeah, pursue. And if I pursue, will I recover? Akaambiwa, you will recover all. All means 100 over 100. God is not a loser. God does not make losses. May you recover 100 over 100 2016 in the name of Jesus. I prophesy over your life. May you recover everything. I say, may you recover everything. I say, may you recover everything. If you believe it, shout yeah. Shout yeah. Inua hiyo mikono, sema Bwana Yesu, I receive the anointing of recovery 100% in my life. 2026, I will not lose in the name of Jesus. Lekabokaya rabaka, rikaya rababu. Recover all. I release the anointing of recover all. Recover your finances. Recover your family. Recover your business. Recover your connection. Recover your favor. Recover in the name of Jesus. I release the anointing of recovery. I release the anointing of recovery. Oh, shata la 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 ba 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 ba. Rikaya raba ba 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 ba. Rikaya raba ba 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 yanda la ba borianda. Rikaya raba boria kaya raba ba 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 ba. Bwana Yesu, kilichobebwa na Wafilisti tunakiendea, maana neno yako imetuambia tufuatilie. Guza mtu mwambie fuatilia. We will not give up. Maono iliyoletwa ATG Kahawa West, we will pursue it. We will not give up. Na kile wamebeba tutapata. Write it down. Job 20:15. Job 20:15. Sina muda. Likabosha katolabaga. Ni Ayubu anatabiri baada ya kumezwa, kumezewa, kunyang'anywa na shetani, mpaka buke anamwambia curse God you die. Unajua kuna mahali panafikanga wanawake wanashindwa, na mimi nimebaki hapa nikifanya nini? Ningeenda tu na wale wengine. Haleluya. Mmoja mke wangu aliniambia hivyo. Kanisa ilifumuka matajiri. Akasikia baridi. Akaniambia hata ningejua ningeenda na kina Baba Gloria. Ndio alikuwa na kakitu. Hii roho ya macho hii na kukata tamani hatari. Haleluya. Kaniambia wakikuja tena na waende ni hata mimi sitabaki. Kanipatia warning. Maana nimechoka. Haleluya. Haleluya. Nimechoka. Watu wanakuja ninafikiria tumepona kukaa kidogo. Ai, waka wachungaji, Mungu awapatie neema. Tupigie mama mchungaji moyo. Ai we. Usiolewe na pastor kama una nguvu. Au usiolewe na pastor kama una nguvu. It's a suicidal mission. It's a risky business. Hallelujah. Pastor akienda kugonga mapepo Kawangware yanamkutanga kwa nyumba. Yanavuruga huko. Unajua hivyo? Niligonga mengine Tanzania, akaniambia umetumiza hapa Arusha. Tutakutania Kenya, utatupata Kenya, tunakungojea. Ni kweli niliyapata Kasarani, nilibomolewa na Mheshimiwa Njoroge. Ile kanisa ilipigwa Kasarani ilikuwa yangu. Vile tu waliniambia umetubomoa huku, utatupata Kenya. Haleluya. Lakini sikatangi tamaa. Haleluya. Niko na roho ya Daudi ya kufuatilia. Haleluya. Job 20:15. Na kile walimeza watakitapika. Naam, Bwana atawasababisha watapike. Biblia yako inasema hivyo.
Which they swallowed. Unajua kuna pepo za kumeza. Eh? Inakuja na meza destiny yako. Unaitafuta inakosa. Ulikuwa na potentials ya biashara, ulikuwa na potentials ya marriage, ulikuwa na potentials, but the enemy comes and he swallows. You look dry, rejected, failure. Yaani hata wewe ukijiangalia hivi hata wewe unaanza kujikataa. When the potentials are swallowed by the enemy. Imagine the greatest man of East, the richest man, the wisest man, the most spiritual man of East, anaitwa Ayubu. Ndiye anaongea hiyo mambo. Anasema walimeza, lakini Bwana atanisaidia, watatapika. Ambia mwenzako hata zako watatapika. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Zinamezangwa. Unaweza mezewa pesa Nairobi ikawa hata unakaa mtu wa kuhurumiwa. When others are flourishing, money hata kukula inakuwa shida. Mpaka mama wa sukuma mnaanza kupigana chenga. Maana ulichukua sukuma ya 50 na hauna. Unaanza kubadilisha njia. Maana kama neema imemezwa, you will struggle in everything. Praise the name of the Lord. Tumemuona Daudi alipokuta watu wake wamechukuliwa, what he did. 600 men are giving up. David is encouraging himself in the Lord. He is going into worship. And the Lord tells him, pursue, you will recover. Ayubu naye ameambiwa na Roho wa Bwana, Ayubu hata kama wamemeza, Bwana ataamuru watatapika. Andika chini Isaiah 45 verse 3. Nataka tuingie kwa maombi kwa hizo prayer points tatu. To recover 2026. What they swallowed in 2025. What they swallowed in 2024. What they swallowed in 2023. Nakataa, mtu wa Mungu, hata mimi najihubiria, nakataa kile changu adui alimeza, adui alibeba, lazima nikipate. Wangapi wamefika Isaiah 45 verse 3? Utanisomea ndugu? Verse 3. Simama tu nisomee. Lekabo shalabagadadadada.
Isaiah
Libagado shandalaba.
43 verse 3, verse 3.
Verse 5. Verse 3. 45 verse 3.
Nami nitakupa hazina za gizani
Nami nitakupa hazina za gizani
na mali zilizofichwa za mahali pasiri,
na mali iliyofichwa sehemu za siri,
upate kujua ya kwa kuwa
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana.
mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Wewe unaitwa nani? Weka jina yako hapo. Nikuitae?
Simon.
Nikuitae kwa The Lord knows our names. Hata wakati ulikuwa unachana nywele usiketi. Hata ile ilianguka Mungu anajua.
Amen.
Anajua mahitaji yako, anajua kuingia kwako, anajua kutoka kwako.
Amen.
God is not ignorant. Ili ujue ni mimi Bwana wako nikuitae kwa jina lako. Endelea, imeisha?
Naam, Mungu wa Israeli.
Yes. Fikisha hapo. Daudi amechomewa mji, lakini ameambiwa pursue, you will recover everything. Ayubu ameteseka, watoto wamekufa, mali imeenda, lakini anaambiwa hata kile walimeza kwa tumbo watatapika. Thank you for that one. Amen. Isaia nabii mkuu anaambiwa waambie Israeli, nitawapatia utajiri na mali iliyofichwa gizani. Giza ni nini? Giza ni uchawi. Wakikunyang'anya wanaenda na ficha kwa uchawi. Wewe unaitafuta uione. Umesoma vizuri lakini kazi upati, imefichwa gizani. Ili upate kujua ni mimi Bwana niliyekuita kwa jina lako, asema Bwana. The Lord knows your name. He cannot call you to suffer in the process. Praise the name of the Lord. Suffering is permitted, but not forever. Not for. There is something called enough is enough. Praise the name of the Lord. Au kuumbwa huwa wewe ndio unapeanago mfano. Naomi akakataa, chapter 1 verse 9. Mateso yataibuka kwa mara ya wengine tuko kwa mara ya sita.
Wengine tuko kwa mara ya 7. Si maandiko, ondoka hapo. Mateso inastahili kupata mara moja. Ukiona inajirudia rudia, inaitwa laana. Aya, mstari wa mwisho nisomee Wakolosai 2:11, haraka haraka. Laba gada da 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 da. Libukaya mazanta laba. Lila la baba. Tunataka tumuite Mungu 2026. We are not going to suffer. We are not going to lose battles. Colossians chapter 2, Wakolosai 2:11.
Colossians 2 verse
Verse 11.
11. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Vuka, enda 13, enda 13.
13.
Enda 13, 14.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye,
Aliwafanya hai pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa yetu,
akiisha kutusamehe makosa yetu,
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
akifuta ile hati ya mashtaka
ya kutushtaki kwa hukumu zake,
kwa kushtaki kwa hukumu zake
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiweko tena,
akaingongomea msalabani.
akaigogomea msalabani. Malabosh, I feel him, I feel him, I feel his presence. I feel him. Umesikia vile Mungu ako na mawazo mazuri. Even if they have burned your city, they have burned your case, your marriage, your relationship, the Lord is saying, arise and pursue. You are a soldier of the Lord. You are an army of the Lord. Wapendwa, sisi tumeitwa jeshi la Bwana. We are an army of the Lord. When you are being enlisted to military, the greatest mindset is that you are going to war very soon. So you are always trained to be ready for war. We are soldiers. We are in a battle. Mpaka siku ile kanisa litachukuliwa. In this world, duniani munayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Alionena hayo ako ndani yetu. Greater is he who is in us than he who is in the world. Before the battle begins, the victory banner is lifted. Amen. But now, for you to enforce your breakthrough, you must be a fighter. Kuna vitu Mungu hatakupatia. One, as a man thinketh, so is he. As a man thinketh, so is he. God cannot give you something you have never meditated. Ephesians 3:20. Unto him who is able to do exceedingly abundantly above that a man can think or imagine, according to the power that works in us. The power is not outside us. The power is in us. You only activate it. You only activate it. You only activate. You are already anointed for battle. Joshua, you are already too dangerous to the enemy. Lakini unahitaji kutiwa moto. Fire. Praise the name of the Lord. So that wakikuja in one way, the anointing will scatter them in seven directions. And the anointing works in you. Praise the name of the Lord. Now, Wakolosai, Paulo anafundisha kanisa la Wakolosai, anawaambia kuna barua, kuna hati ya mashtaka. Ambia mwenzako kuna hati ya mashtaka iliyoandikwa kinyume chetu ili kutufinyilia na kutukosesha baraka. Ukisikia Wagikuyu, kuna Mugikuyu hapa? Ukisikia bari ya nyige, Monjiro, hiyo kitu inaitwa mbae ya Motei. Wewe unaweza fikiria mimi ni kabila fulani tu, mimi ni Mkamba. Kukuwa Mkamba kuna sheria, spiritual laws ziliwekwa na mababu, tena wakichinja na kumwaga damu. Ndio unaona Mkamba wako na tabia fulani.
Wajaluo wako na tabia fulani. They are governing laws. Zinaitwa hati ya mashtaka. Wasiwahi enda hivi ama kuvuka hapa. And those are the laws that the devil uses to torture us. Maana ziliandikwa kabla hatujaokoka. Sasa ukiokoka unaanza kuvunja hizo sheria. Hello. Alafu shetani anakuinukia maana unakataana na sheria ya damu yako. Sijui kama naeleweka. I'm teaching one of the sources of curses. It's called the written law. Spiritual written law. Hati ya mashtaka. Anaendesha gari kama nani? Hapa kujawahi endeshwa gari. Hiyo ni sheria unapigana nayo in the spiritual realm. Hapa ni umaskini unatawalaga. Anataka kutajirika kama nani? Na wewe ni tajiri ndani ya Kristo Yesu. Na unajua zile walimeza za babu yako walimeza, za baba yako walimeza. Sasa unakataa na zako, unasema zile ulimeza ni sawa lakini zangu hautame. Hiyo ndio inaitwa warfare. You go for what belongs to you. Alafu kuna sheria inasema na mapepo yanagadi ile sheria. Wanasema hapa wasichana wa hapa wakiolewa wanazanga wasichana wawili na wanarudi hapa. Huyo anataka kukaa huko kama nani? All of a sudden kandoa kanaanza kudansi dance. Masheria wewe uzijui, lakini they will affect you whether you know or not, because ignorance is not justice. You cannot get it justice because you are ignorant. Ati mimi sikuwa ninajua, hakuna kitu kinatoka ninajua. Hey, unakuta boma zingine mtu akifikisha 239 sukari imeanza kupanda. Pressure. Hey, hata mama yangu alikuwaga nayo. Hata baba yangu ndiye alimuua. Na unakuwa tu comfortable na unaongea na ndimi. Hizo ndio Biblia inasema hati ya mashtaka. Yesu alichukua pale msalabani akaigogomea. Wakati wanampigilia misumari, si yeye wanampigilia. Is abolishing, is destroying every accusation, every written law against your life. You are supposed to bless. Analia pale na akamaliza akasema, imekwisha, nimemaliza, ubarikiwe, nimemaliza, uinuliwe, nimemaliza, uolewe, nimemaliza, upande ndege. Alimaliza yote. Haleluya. Kama naongea, kama unanishika. There is therefore now no condemnation. Romans 8 verse 1, andika chini. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus, who walk after the law of the Spirit, not after the flesh. For the law of life in Christ Jesus has delivered us from the law of sin, sheria za dhambi na mauti. Sheria ya uzima katika Kristo pale msalabani. In Hebrew, the word it is finished inaitwa tetelestai. Tetelestai. In Greek, sorry, tetelestai. Si mko na simu za Google, siende ka Google nyumbani. Mbona mnakuwa wazembe? Si upendange tu kusoma hata kama hii hujalipa school fees for free. Tetelestai. Amen. Tetelestai in Greek, it is a military word. It is a judicial word. It is a market word. Hallelujah. It used to be used in three places. Ilikuwa inatumika in three places. Judiciary. Ukimaliza case umeshinda. Jaji alikuwa anachukua stamp ina kitu kinaitwa tetelestai. Ta. Amemaliza kesi yake, faili yake imefungwa. Go home, you are free. Amen. Jeshi. Wakishinda vita, victory. Wakirudi, komanda alikuwa anachukua stamp, anagonga kama wameshinda. Tap. Tetelestai. The battle is over and we have conquered. Amen. Sokoni ukinunua mkate na maziwa ni pesa ngapi? 150. Ukilipa inamaanisha that bill is cleared. Tetelestai.
Yesu wakati anasema it is finished, he meant in the three areas: judicial, military, financial. He has delivered you. It is over. That is why Paul is reminding the church of Colossians, na ile sheria yote. Hallelujah, I love this thing. Ile sheria yote ilikuwa imeandikwa ya mashtaka. He abolished it on the cross of Calvary, making it a public spectacle. Akiaibisha mapepo. Wapendwa, mapepo iliaibishwa kutoka saa 6 mpaka saa 9. Sijui kama naelewa Biblia. Biblia ni tamu bwana. Yaani Yesu pale nyinyi mnamtundika uchi wa mnyama akiwa uchi, but he was shaming the demonic world for 3 hours from 12 to 3. Kukawa na giza. Kwa hiyo ameshuka kuzimu, akamwambia it is over bwana, lete funguo. Huyo ndugu lazima aendeshe hiyo gari, hiyo maono yake lazima ifanikiwe, hiyo nyumba itaisha, hiyo ndoa itasimama. Unauliambia mwenzako 2026 it is over. Kila laana iliyokuwa inatuandama, you believe it? Ya kuchoma maono, ya kumeza maono, haleluya, ya kuficha gizani hazina. Simama kwa miguu yako, inua mikono. Nataka tu wage warfare kwa hasira. Ukimkumbusha shetani, it is finished. It is finished for me to be blessed in the name of 2026. Tukubaliane, 2026 hatufanyi ibada ya kubahatisha. In the name of the Lord, in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, kila sheria iliyekuwa kinyume na maisha yangu, kutoka kwa damu ya ukoo, kutoka kwa mababu, kutoka kwa kijiji chetu, leo hii inavunjika, inaachilia maisha yangu katika jina la Yesu. Kwa msalaba wa Kalvari nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru. Fungua kinywa chako, anza kupambana na kila sheria ya kwenu, kila sheria ya kwenu iliyosema utaendelea, iliyosema utainuka, iliyosema utaolewa, iliyosema utazaa, iliyosema utatajirika. Every written law, every law that was against us, in the mighty name of Jesus. Ila labagada rabagada rabababoshaka rika ya rababoriaka ya rabababa. Jehovah, Jehovah, by the blood of Jesus, we decree and declare today in this service, every law that was meant in the spiritual realm to torment us, to fight us, to cover us negatively, oh God, we break it by the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus. Kwa nguvu ya msalaba tunavunja kila sheria, tunang'oa kila sheria, kila maandishi yote iwe ya ukoo, ukoo wa mama, ukoo wa baba, tunavunja katika jina la Yesu. Rika rabababa yanda lababorianda, rika ya rababoria kaya rabababa yanda, rika ya rababorianda, rika ya rabakatalaba. In the name of Jesus. Lift up your hands. Sema Bwana Yesu, iwe kuliandikwa nini kwa ukoo wa baba yangu, iwe kuliandikwa nini kwa ukoo wa mama yangu, hizo sheria na ayo maroho hayana haki kunifuata Nairobi. Nairobi lazima inikubali, Nairobi lazima inipokee ile sehemu yangu. Nairobi lazima nipate, lazima nipate. Hata kudai sehemu yako Nairobi, mwambie Bwana, Nairobi lazima inikubali katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Haujakuja kujaza namba Nairobi, haujakuja kuhesabiwa, haujakuja kuonekana. You have a share in the city Of Nairobi. You have a share in the city of Nairobi. Your children have a share. Your family has a share. Rika ya rabababo shakatalabaga. Lika ya ramayanda la babababa. Indala la baborianda. Unapozuru wengine, unapozuru wengine, unapobariki wengine, unapoinua wengine, unapoponya wengine, unapobariki wengine, unapokumbuka wengine. Nami Bwana, ibada ya leo, wapendwa hawa, ukawakumbuke, ukawakumbuke. Nairobi ikawapatie mkate, ikawapatie dhahabu, ikawapatie fedha, ikawafungukie, ikawakubalie, wakapatikane, majina yao yakapatikane katika jina la Yesu. Maana hakuna sheria, hakuna hukumu tena, hakuna sheria, hakuna hukumu tena, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna, katika jina la Yesu. Likaya rabababayanda. David said, should I pursue? And the Spirit of the Lord told him, pursue. Pursue. Oh, Shandarabaga. Pursue. You will recover everything. Pursue your vision, my sister. Pursue your dream, my brother. Pursue. Hata kama imekawia miaka ngapi. The Lord is saying, pursue. Pursue, pursue, pursue. Don't give up. The Lord is saying you will recover. You will recover. You will recover. I declare 2026, we shall recover. Inua sauti yako mwambie Bwana, anoint me to recover. Bwana, nafuatilia kile walimeza, kile walimeza, kile kimefichwa gizani. I'm pursuing, I'm pursuing, I'm pursuing, I'm pursuing my finances. I'm pursuing my vision. I'm pursuing my marriage. I'm pursuing my calling. I'm pursuing, I'm pursuing. Bwana, nimekuja kufuatilia ibada ya leo. Bwana, tunafuatilia, tunafuatilia walichomeza, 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 lazima watapike. Kilichomezwa na waganga, kilichomezwa na wachawi, kilichomezwa oria kaya rababa ya ndalala baboria da rika ya rababoria kaya rababoria na inda la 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 ba rika ya rababoria kaya ba rika ya rababoria ndala la baboria nda rika ya rababori kaya mayanda rika ya rababoria ndala la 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 ba oria kaya rababoria nda rika ya rababoria ndala la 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 oria kaya rababoria ndala la la boria nda. Yes Lord, yes Lord, lazima watapike, lazima waachilie, lazima waachilie, waachilie maono yetu, waachilie ndoa zetu, waachilie pesa yetu, waachilie mwito wetu, waachilie watoto wetu, lazima waachilie. Inda la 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 babo shakatara babo rianda rika ya rababa ya la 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 ba rika ya rababo ria raba ya la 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 rika ya rababa ya la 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 oria kaya rababo rianda rika ya rababa rababo rianda. In the mighty name of Jesus. Indalabo shakatalaba. Na kile walificha gizani Bwana, walituibia wakaficha gizani, hazina za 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 gizani, tunaziendea, tunaziendea kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaziendea kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaendea hazina za giza, tunaendea walizoficha giza, kile walificha giza, kile walituibia wakaficha giza, watoto wetu, maisha yetu, nyumba zetu, mali oria kaya rabababa. Yes Lord. Musa akamwambia Farao, tunabeba kila kitu, tunabeba watu wetu, tunabeba mifugo yetu, tunabeba na mali yetu, hata kwatu za ng'ombe waliokufa hatuachi, tunachukua kila kitu, tunachukua kila kitu katika jina la Yesu. 2026 is my year of singing songs of joy, songs of praise, songs of testimony. Rikarababababababa, rakaya rababoshakaka. I shall testify 2026, I shall testify. I shall sing a new song. I shall rejoice in the Lord, in the name of the Lord. For the joy of the Lord is my strength. La kata la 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 ba. Yandele de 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 de. Rika ya ra da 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 da. Rika ya ra ba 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 ba. Pendwa, pasiu, finyilia, finyilia, finyilia. Wacha kukata tamaa. Rusha moto, warushie moto mpaka watapike. Rusha moto mpaka waachilie, mpaka watapike na waachilie. Usikate tamaa. It is happening. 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 Hautalia tena. 2026 ni mwaka wa kupanguzwa machozi, ni mwaka wa aibu kuondolewa, maana lazima watapike, lazima waachilie, lazima watapike, lazima waachilie. Ila la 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 ba. Oria kaya raba ba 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 yanda la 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 la. Jehovah, you are a consuming fire. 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 Let every flesh be consumed. Let every presence of demons and devils be consumed. Kila uchawi ukateketee, nguvu za giza zikateketee, mikono ya adui ikakatike, mikono ya adui ikakatike. Jinsi miungu ya Dagoni ilipokatika katika shingo na miguu na mikono, tunakatakata miungu ya Dagoni, tunaangusha miungu ya Dagoni, tunaangusha madhabahu ya, tunaangusha ngome za, tunaangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oria kaya raba baba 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 baba, oria raba baba yanda la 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 baba orianda, rika ya raba baba yanda la la ba, rika ya raba borianda la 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 baba orianda, rika ya raba baba baba. Pambana mwana wa Mungu, pigania maisha yako, pigania ndoa yako, pigania watoto wako, pigania maisha yako, pigania maono yako. Pambana katika jina la Yesu. It is happening, it is happening, it is happening. It is happening, it is happening, it is happening. In the mighty name of Jesus. Likabagada la babu yanda, rika ya rababu kaya rababa baba baba, rika ya ramama yanda. Mwambie Bwana nimechoka. Enough is enough. Enough is enough. Lazima adui aachilie kilicho chetu, kilicho chako, kilicho changu, lazima kiachiliwe. Lazima watapike, lazima watapike, lazima watapike, lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie, lazima waachilie. Inda la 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 ba. Oria kaya raba ba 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 ba. Rika ya raba ba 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 ba. Rika ya raba ba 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 ba. Rika ya raba borianda. Rika ya raba borianda. Lika mazata. Lika mazataka. Lika makatulaba. Lika bagada da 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 da. I see people breaking through 2026. I see the enemy, the big serpent, the python vomiting your destiny. Niongoze safari mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie nawe, niongoze, niongoze safarini mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni niingie nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na niongoze safarini, mbele unichukue katika ni mwa mbinguni niingie nawe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu niingie mali hapa sikutaka ili niheshimiwe. Likabakatala baba kutema shaka sawa. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, 2026 pamoja na wewe, milangoni mbinguni taingia na wewe, sehemu yangu ya baraka taingia na wewe, sehemu ya gizani mahali wameficha hazina utaniongoza, tutaingia na wewe, walichomeza watatapika kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu,
Wakati Daudi alikuta mji umechomwa, oh my God, akaitisha naivera, akaitisha wimbo wa worship, akaitisha breakthrough. Oh, I feel the heaven is open for us as you lift those hands. As you lift those hands, oh my goodness, may angels come over. Mungu aachilie malaika wa msaada wa kupigana vita zako. Vita sio zako. I see angels released. I see the ministry of angels. I see angels. Kuna mahali huwezi ukafika. Hauwezi ukafika kijijini. Na una malaika wameachiliwa wapigane vita kijijini kwa niaba yako. Hauwezi ukapigana kazini. There are angels who will fight for you. There are battles you can't fight. But there is help coming. Kuna msaada unakuja. Receive that grace. Receive that grace in the mighty name of Jesus. Father, I thank you for your people. I release the anointing of pursuing. Let them pursue according to the desires of their hearts. Kulingana na shauku ya mioyo yao. Wafuatilie na wapate kwa jina la Yesu Kristo.